Moja ya maelekezo mahususi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yetu ya maji ilikuwa wizara ya kero na wizara ya lawama. Fedha za serikali zilikuwa zikitolewa, lakini utekelezaji wake wa miradi ilikuwa ya kusuasua. Waheshimiwa wabunge walikuwa wakilalamika, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa viongozi wa chama, lakini mlitupa maelekezo. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa muda ambao tumefanya kazi katika wizara yetu ya maji, nataka nikuhakikishie watumishi wa wizara yetu ya maji wamebadilika sana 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 sana. Watumishi wa wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana watumishi wa wizara yetu ya maji. Lakini kubwa, mradi huu pamoja na wananchi wa Tinde kupata maji, lakini vijiji 22 lazima vinufaike kwa ajili ya mradi huu. Nataka nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Vijiji hivi 22 ili viweze kupata huduma ya maji inahitajika bilioni 6. Kama tumetekeleza mradi huu kwa zaidi ya bilioni 24, kweli serikali ya Mama Samia itashindwa bilioni 6? Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali yetu imekuwa ikitupa sapoti kubwa sana ya wizara yetu ya maji, na tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Shinyanga, kwa kweli mnatosha mpaka chenji inabaki. Wapigeni makofi mengi sana waheshimiwa wabunge.
Kwanza napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia afya njema na ametupatia fursa ya kukutana hapa kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa mradi wa upanuzi wa bomba la maji kutoka Ziwa Victoria kuja hapa Tinde, lakini litaendelea mpaka Shelui pamoja na vijiji vilivyoko pembezoni. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana kwa kunialika kwenye hafla hii muhimu kwa wananchi wa Tinde, wananchi wa Shelui, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Ninakupongeza sana wewe binafsi na timu yako nzima ya Wizara ya Maji kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuongeza upatikanaji wa huduma za maji safi na salama katika maeneo ya mijini na vijijini katika taifa letu. Hongereni sana. Ndugu wananchi, mradi huu wa maji pamoja na miradi mingine ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwenye ibara ya 97 inatambua kuwa maji ni msingi wa uhai kwa binadamu, lakini pia wanyama na mimea yenyewe, na ni injini ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Na sekta ya uzalishaji wa uchumi. Tukianza kuzungumza itatuchukua masaa mengi kuyaeleza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kutufanyia wana Shinyanga. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mbunge aliniambia ili nilizungumze. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea bilioni 3 katika hospitali yetu ya wilaya katika kata yetu ya Iselamagazi. Kwa hiyo hospitali yetu kwa mwaka mmoja ametuletea fedha zaidi ya bilioni 3. Kwa hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikuhakikishie hii miradi yote ambayo umeizindua katika mkoa wetu wa Shinyanga, mimi na wananchi wote wa Shinyanga tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais, na naomba nikuhakikishie tutaendelea kuitunza kama mboni yetu ili iweze kutumika miaka 100 200 ijayo. Na hata huu mradi ambao umetuwekea jiwe letu la msingi tutaendelea kutunza, na hata siku nyingine ukija umenipa maagizo nitajaza miti hapa, hautaamini.
Katibu Mkuu Anthony Sanga. Naibu Katibu Mkuu Mhandisi Nadhifa. Wakurugenzi Wizara ya Maji. Wakurugenzi mamlaka